Hali tete imezidi kushuhudiwa katika kata ya Cheptelel baada ya shambulizi la hiyo Jumamosi ambapo zaidi ya mifugo 400 waliibwa na wezi kutoka jamii ya karibu. Baadhi ya wale waliouawa ni mwalimu na wanafunzi wawili, mmoja wa sekondari na shule ya msingi, mbali na mwanamume wa miaka 17. Mmoja waliojeruhiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Kapenguria.
Sisi kama wamama tumelia sana na tumechoka kulia kwa upande wa Chesegon kwa kupoteza watoto kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Tuko katika hali ya kilio na tunataka kuuliza serikali kwamba wakati hao wakora walikuja saa 5 mchana na wakapeleka ng'ombe zaidi ya 400 wakipeleka kufuata barabara ya kuelekea Tot. Nataka kuuliza serikali kwamba macho ya serikali ilikuwa pande gani?
Inaaminika wizi wa mifugo katika eneo hilo umeathiri maendeleo pakubwa, huku wenyeji sasa wakiitaka serikali kuingilia kati, kwani wengi wao wamelazimika kuhama makwao.
The members of parliament, the senator for West Pokot, the majority leader, and the county women representative for West Pokot to actually come together and leave their political differences. And we move together as people from this county so that we ensure that our people are safe in those areas.
Wataalamu hawa aidha wameikashifu serikali ya maeneo hayo kwa kudhihirisha mapendeleo katika kushughulikia mizozo kama hiyo.
So leo Chesegon watu hawaishi, lakini Liter wanaishi kwa sababu wako na askari, wako na kambi ya jeshi, wako na kambi ya polisi pale Tot, wako na stock tape, wako na RDU, au wote wamepewa Marakwet.
Hakuna Pokot.
Pande hii hakuna, wamejenga manyumba za polisi hapo Segeto, lakini hakuna polisi. Wakituma 10 hawa pia wanahofia maisha yao.
Hata hivyo, wanataka haki kutendeka kwa familia zilizoathiriwa. Faith Ndeto, Undugu TV.